Mtazamaji wa kipindi cha Mzee wa Upako Live, unaitazama kupitia Instagram, Facebook, YouTube, vile vile TikTok na Instagram, kwenye redio kama vile KFM toka Tanga, Umoja toka Panda, City FM Dar es Salaam. Nikusalimu kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Labda kwa kusaidia mtazamaji wangu, unaposema na kusalimu kwa jina la Yesu au kwa jina la Yesu barikiwe, neno kubwa sana, kwa sababu jina lina kitu inawakilisha. Wanapoambia watu tukihubiri, tukiona Mungu ameshuka na tusisitize tuachilie kwa makombora dhidi ya ufalme wa giza, tunasema katika jina la Yesu aliye hai. Neno kubwa, kwa sababu ile neno Yesu aliye hai, kuna mayesu wengi wamekufa, mitume, manabii walikufa, walilala, kasoro manabii watatu, wawili, Enoko na Elia, ndio ambao mpaka leo walipaa, walipotea. Biblia inasema walikwenda na Bwana. Lakini pia kama vile kwa hiyo kina Ibrahimu alirudi kwenye udongo akaoza, lakini Yesu mwenye majina 100. Unajua Yesu ana majina 100. Ana majina 100. Miongoni mwa majina yake anaitwa jiwe kuu la pembeni, anaitwa jiwe kuu lenye heshima, anaitwa Simba wa Yuda, yote ni majina yake. Anaitwa Bin Adam, anaitwa Bin Ibrahim, yote majina yake. Bin Yusufu, majina ya Yesu. Anaitwa Nyota ya Asubuhi, anaitwa Mchungaji Mwema, anaitwa Nuru ya Ulimwengu, anaitwa Mwana wa Mungu, yote majina yake. Anaitwa Jehova Ajai, anaitwa Shina la Yuda. Yesu ana majina 100. Kama vile Jehova ana majina 11, na kila na majina yote ya Mungu na ya Yesu ni majina ya agano. Mungu anaitwa Adonai, jina la agano. Anaitwa Rafa, maana Mungu akuponyaye. Anaitwa Elohim, maana Mungu mwenye utisho, mwenye uwezo, mwenye kufanya. Wakati mmoja Wayahudi walimwambia Musa, kila wakati unasema Mungu anaongea na wewe, tumetaka na sisi leo Mungu aseme na sisi. Hii hadithi ya kila siku Musa anakwenda kule anasema Mungu amesema, Mungu amesema. Kwa nini sisi Mungu anatunyanyapaa? Na sisi tunataka tukutane na huyo Mungu aseme na sisi moja kwa moja. Musa akasema hakuna shida, wacha nikamuulize. Mungu akamuuliza Mungu, Mungu akasema no problem, waje tu tuzungumze nao. Lini? Baada ya siku 7. Wahakikishe wanaoga. Ndugu zangu Waislamu wanasema wanauzu. Wahakikishe wanauzu, wanafua kazu zao, wasilae na wake zao kwa siku 7, wajitakase, ndipo waje mbele yangu. Basi Musa akamwambia sasa twende kwenye mlima Sinai. Kundi la wazee wa Israeli wanakwenda wangu wangu. Wanajiamini kweli, leo ndio leo. Kila siku Musa eti Mungu anaongea na yeye, tajua tu, tajua, tajua. Tajua. Na sisi sema na sisi, tumechoka, na sisi tumsikie. Basi wakafika wakauzunguka mlima Sinai. Musa akafanya shala zake za maombi, akamwita Elohim.
Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye kufanya, Mungu mwenye kutisha, Elohim akaanza kuja. Wakasikia wale wazee wa Yahudi, Musa sasa ndio anakuja hivyo. Huyu anakuja, kaeni vizuri, kaeni tayari, anakuja. Wakasikia radi, ardhi inatetemeka. Musa vipi? Ndio anakuja kusema. Ndivyo hivyo. Wakasikia tena kiti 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 kiti, moto unashuka kutoka mbinguni, ngurumo una radi kama za mvua. Musa, namna gani tena, mbona unatushinchia? Ndio anakujaga mwenzenu, wakijaga ndio inakuwa hivi, ndio anakuja, tulieni tu. We. Ikapiga kishindo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Musa anaona Mungu ameshuka sasa, anawaangalia watu wake, ndugu zake Wayahudi, ili waambie sasa, msikilizeni anaongea. Akaona tu kanzu za Wayahudi zinapotea kwenye misitu ya Efraimu zile. Jamani vipi? Sema Musa, huyo Mungu ongea naye huko huko. Alafu wewe utatuambia amesema nini? Kama ndio hivi, kwa sababu anaitwa Elohim, anaitwa Yawe, Mungu ambaye hajaumbwa, hana mwanzo wala chanzo. Anaitwa Jehova, anaitwa Yawe, manake hana mwanzo wala hana chanzo, ni wa milele. Anaitwa Jehova Nisi, maana yake ni Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Maandiko yanasema siku moja mfalme Senakeribu alileta mdomo mdomo wa kuwatukana Israeli, nchi takatifu, akailani Israeli. Baada ya maombi ya watu wa Mungu, Mungu akamtuma malaika aende kwa kupambana na Senakeribu anayetaka kuvunja ahadi za Mungu zisitimie juu ya Israeli. Biblia inasema alikuja malaika mmoja tu, askari 180 wa Senakeribu mfalme wa Ashuru walinyamaza kimya mauti, walinyamaza kimya mauti, askari 180,000. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alimwambia Petro, weka upanga wako rahani, na uwezo wa kuagiza vikosi vya malaika 12 vije vinitetee, lakini maandiko yatatimizwaje? Mhubiri mmoja rafiki anasema akapiga mahesabu, kikosi kimoja cha askari wa Kirumi kina askari 6,000. Sasa vikosi 12 vya Yesu, kila kikosi moja cha Yesu chenye malaika kina kosi 6,000. Kama malaika moja tu wa Mungu aliangamiza askari wa Ashuru wa Damascus 180,000. Piga mahesabu, malaika wale 10 au malaika 3,000 4,000 wataangamiza wangapi? Utashangaa aliye jeshi la vikosi vya malaika 10,000 linaweza likaangamiza kwa masaa 12 watu bilioni 10 duniani, bilioni 10. Yesu akiagiza vikosi vyake vya malaika vya jeshi vya kijeshi vinaweza kuangamiza jeshi la wanadamu lenye askari bilioni 10 dunia nzima, pamoja kwamba India na China zinasifika na Urusi kuwa na watu wengi na Amerika, lakini bado tuko bilioni 8 dunia nzima. Ndio maana Mungu anaitwa Adonai, Bwana wa majeshi, Bwana wa vita. Yahweh ndio jina lake. Ndio. Sasa tunaposema kwa jina la Yesu aliye hai, maana yake mimi nikihubiri mara nyingi na nasikia na wahubiri wenzangu wengi wakisema Mungu atakuwepo, Mungu atatembea, Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Usifikiri ni mzuka tu, unakuwa tunamaanisha ni miongoni mwa silaha nzito za atomic bomb za kuangamiza manguvu ya uchawi yaliyofunga mgodi wa Hamisi wa Kahama usitoe dhahabu. Maana kuna miroho ya mizimu imefunga migodi ya dhahabu ya Kahama ya watu kama kina Hamisi au kama binti yangu nani yule anaitwa Juliana, wanaweka mali, wanaweka fedha kwenye dhahabu huko Shinyanga, lakini watu wanatoka patupu. Basi unatumia, usiende kutambika, usiende kwenye lizi, usiende kuchukua viungo vya albino, tumia nguvu ya jina la Yesu.
La maana lidhihirishwe ndani yako, litukuzwe. Maana miongoni mwa kazi za Roho Mtakatifu ni kuliazimisha, ni kulitukuza, ni kulipa heshima, ni kulichakata jina la Yesu ndani ya mioyo yetu, ndani ya mawazo yetu ya ndani ya nafsi yasiyofika kwa macho ya nyama. Roho Mtakatifu anachakata jina la Yesu, analiongezea thamani. Yo. Kwa mtu anasema Petro, hakuna jina jingine chini ya jua. Nini? Roho Mtakatifu ameliongezea thamani, amelipa jina Yesu thamani inayostahili ndani ya nafsi ya ndani ya Petro, ndani ya mawazo yasiyoonekana kwa macho ya binadamu. Kwamba jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, ni jina lenye heshima kuliko majina yote. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka kuliko majina yote, jina Yesu. Siku moja wakati nasafiri kwa mara ya kwanza kutoka nje ya mpaka ya Tanzania, nilikuwa na pasipoti ya Tanzania imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yangu iliniheshimu. Wakati navuka mpaka wa Namanga pale, taifa langu limeniheshimu, nimekidhi vigezo. Linawaambia serikali ya Kenya, migration ya Kenya, mpokeeni Antony Lusekelo kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua huwa mwazi tu, ile passport ina heshima kubwa. Inaambiwa serikali ya Kenya kupitia wizara yao ya uhamiaji, mpokeeni Antony Lusekelo kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Neno kubwa kubwa. Hasa katika mchakato huo ndio unatoa tathmini ya jina la Yesu. Ni jina lenye heshima kuliko majina yote duniani unayojua wewe. Ni jina lenye thamani kuliko majina yote unayojua wewe duniani. Jina la Yesu, thamani yake inapita thamani ya majina yote duniani. John Kennedy, Clinton wa Amerika, Putin wa Urusi, Max Naranini wa Urusi, Mao wa China, Bruce Lee, Undertaker, Amitabh Bachchan, Ronaldo, Pele mfalme wa soka duniani, majina yote katika majina ya nguvu za giza, Subian, Lusuge, Jabil, majina yote ya kimapepo yale. Vibengu, vinyamkela, mizimu na kuzimu, hata majina ya magonjwa, corona, HIV, kansa, TB. Sasa hii ni imani. Inatakiwa Mungu akupe neema ya Roho Mtakatifu. Jina la Yesu, Roho Mtakatifu alichakate ndani yako, alipe thamani inayostahili, afu una kile jina, afu unatamka uwezo wa Bwana, basi ule uwezo unakuwa halisi. Ndio maana anasema katika Zaburi, onjeni muone, acheni ubishi, onjeni muone Bwana ni mwema. Wewe tumia nguvu tu ya jina la Yesu kwenye mgodi wako wa madini usiotema, uko Kahama au Chunya. Chukua tu maji ya upako, chifu ameombea kama yule wa Misri wa Shinyanga, mimina kwenye shimo lako la dhahabu, huku kiamini moyoni, utashangaa vijana kama mzee, tumeona mwamba, tumeuona. Mnaokota mizabu kama ya kwenu, keke keke keke. Bahati mimi nimewahi kuchimba madini kule Kongo, mnakuta ule mkanda vile mnakuta chungu kile cha Tanzanite kimekaa pale, Tanzanite inakaa chini ya miamba hivi Tanzanite. Nimewahi kushiriki kama mtu ameiandaa, unajua Tanzanite kama mtu ametengeneza chungu, naokota madini kwa ndani ya maji Tanzanite, kilo 3 ya dhahabu, kilo 4 ya nini ya Tanzanite kule Mahenge kule, naokota zile rubi zile blue sapphire sehemu za Morogoro kule, kwa maana umetumia nguvu ya jina lenye thamani, lenye heshima, lenye mamlaka kuliko majina yote, jina la Yesu. Ndio maana sasa Yesu ana majina mengi, likiwemo jina la Yesu. Anaitwa Masia, anaitwa Mkombozi, anaitwa Mwokozi wa dunia, aliyezaliwa bila mapenzi ya mwanadamu, aliyezaliwa bila damu ya mwanadamu, aliyezaliwa kwa nguvu za ajabu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaposema jina la Yesu Kristo aliye hai, inawakilisha kwamba kile ambacho kimewashinda wengi, kaburi na mauti imekamata wengi, lakini Yesu ni Yesu mfufuka, hayupo kaburini tena. Alisema, nimepewa mamlaka kuzimu na mbinguni, nendeni kwa jina langu, ni hai. Tazama, nilikuwa nimekufa, lakini niko hai milele na milele, nami ninazo funguo za kuzimu na mauti. Ndio maana tukihubiri kwa upako, tukisema kwa upako, Imba kwa upako, tunamalizia kwa jina la Yesu aliye hai, aliyekufa na kufuka. Mnyumbuko huo wa kufa na kufuka ni mnyumbuko mkubwa endelevu. Ni viumbe, baadhi ya viumbe wanaokaa chini ya bahari na nguvu ya bahari walizalilishwa siku Yesu anafuka. Shetani alizalilishwa, manguvu ya giza ilizalilishwa, yaliumbuliwa, yakanyang'anywa mamlaka na huyu Mgalilaya. Yesu wa zamani za Biblia, Yesu wa zamani za Nazareti. Watazamaji wetu, nilikuwa natoa tathmini tu ya jina la Yesu na ile majina ya Mungu, majina 11 ya Mungu Baba na majina 100 ya Yesu. Maana Yesu ana majina ya kazi, ikiwemo jiwe kuu la pembeni, mti wa uzima, nyota alfajiri. Kitabu cha Yohana mlango wa 2:28 anasema kuwa wale wote wapendao atawapa mlango uliofunguliwa, atawapa mlango uliofunguliwa, mlango uliofunguliwa, mlango wa kiuchumi uliofunguliwa, familia iliyofunguliwa, mlango wa baraka. Maana kila mji una malango. Mungu atakupa malango ya mji huu, funguo ya malango ya mji huu, funguo ya mlango wa nchi hii inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina malango nchi hii. Yale malango Mungu atakupa yakiwa yamefunguliwa. Anasema mwisho pale chini anasema pia nitakupa nyota ya asubuhi. Wala baba askofu au wewe Mkristo mwenzangu usimung'unye maneno. Biblia inasema wazi, nyota, nitakupa nyota ya asubuhi. Haina maana Mungu atachukua nyota zile kwenye mawingu kule akupe. Kuna lugha anasema ufanisi wa kazi ni nyota. Ufanisi wa kazi wa kiwango cha juu ni nyota. Ukiwa na nyota ya asubuhi unakuwa na ufanisi wa kazi wa kiwango cha juu. Kuna mtu mwingine ni mtu mzuri mwema, unapiga na lipstick, unapiga na zile makeup vizuri, lakini watu hawakukubali. Lakini ukiwa na nyota ya asubuhi unang'aa. Duka lako wateja wanajaa. Kila ukisema jambo watu wanakuelewa. Ingia hata ukiongea mazuri kama umetukana, ukikohoa ni kama umetapika. Je, ukitapika inakuwaje? Hapo tu umekohoa tu watu wanakuzombea, wanakuzodoa kama umetapika. Lakini ukiwa na nyota ya asubuhi, yo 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 yo. Na ile nyota nimesema ni nyota yenye mamlaka, yenye ushindani wa kweli. Ikisimama nyota ile kwenye orbit yake, hakuna kukushinda. Hakuna kukushinda. Kama mmepaki hivi bodaboda 16, mtu akija, mtu wa kwanza kukuona atakuwa ni wewe. Wengine wote watapakia bodaboda baadaye kuondoka. Kama mnauza samaki pale, wengine watauza baadaye kuuza. Nyota ya asubuhi. Asante, nitakupa nyota ya asubuhi. Ukienda kufanya kampeni za siasa, utawapiga chini wote wale. Mimi na ushuhuda juzi mtoka kanisani, na shuhuda nyingi tena, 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 na shuhuda hivi. Kwa miaka 40 maisha yangu yamejaa shuhuda hivi, shuhuda hivi. Shuhuda za mambo ambayo Mungu amenitumia kwa mikono hii, na shuhuda rukuki. Nikipanga hapa zinafika mpaka Mwanza, mpaka Bukoba, na shuhuda hivi zimejaa tele. Maelfu maelfu ya Watanzania wamuona Mungu kupitia mikono hii. Wahaya wengi wamuona Mungu kupitia mikono hii. Wasukuma wengi wamuona Mungu kupitia mikono hii hii hii. Wanyakyusa wengi wamuona Mungu kupitia mikono hii. Wapare wengi, Wapare wenzako wengi tu, ndugu zako wa kule Same juu, wengi wamuona Mungu kupitia mikono hii. Na Mungu amesema nao kupitia kinywa hiki hiki ambacho kilizaliwa na mwanamke. Bwana alikitakasa akakiokoa kwa damu ya Yesu, na anakitumia kusema na watu. Kinywa hiki hiki tu, bila kukiuka maadili ya Biblia na ya utumishi. Mungu amemtumia kwa viwango vya juu sana, juu sana, juu sana. Ingekuwa Biblia haijaandikwa, maisha ya mzee Upako yangeandikwa katika Biblia kwa mambo ambayo Mungu amemtumia. Ndio. Kwa sababu ya uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anaitwa nyota, nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi. Wewe unajua ukitembea na mtu ambaye nyota hazijafanana, ukaenda kupiga kampeni za ubunge, unashopigwa mawe tu. Toka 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 toka, watu unataka kusikia, nenda. Mgia kimba tutataka pela. Watu oya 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 oya, apewe kura, apewe kura. Wewe unajaribu kutoa hata t-shirt, watu wapi kama t-shirt hizo watu hawazioni. Watu hawazioni.
Lakini mwingine akipiga tukampeni jambo dogo tu pale, watu apite apite huyo. Wewe unaingia pale na viete kali pale, watu hawaoni viete wanakuja na bajaji. Mwingine anaingia tu na noa tu, watu nini? Nyota, nyota ya asubuhi. Yesu hakukaa, hakusimama, hakukaa nyuma nyuma, akawaambia watu wake, Ufunuo mlango wa pili 28, nitakupa nyota 28, nitakupa nyota, nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi. Maana yeye mwenyewe anasema yeye Yesu ni nyota, nyota alfajiri. Nyota za asubuhi watu wawili wanafanana. Shetani pia anaitwa mwana wa asubuhi, nyota alfajiri katika Biblia. Lakini pia Yesu anaitwa nyota asubuhi, mwana wa alfajiri. Shetani katika Biblia anaitwa simba wa Yuda. Na ni Mungu Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Na shetani anaitwa kitabu cha Petro anaitwa simba na yeye. Lakini pia Yesu anaitwa nyoka wa shaba na shetani anaitwa nyoka, joka la zamani. Mambo ya Mungu yamefichika. Mambo ya Mungu yana siri nyingi. Kwa ndio nikasema hayo yote ndio majina ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, aliyekuja kwa ajili ya watu wa kila kabila, lugha na jamaa, aliyekuja kuleta amani duniani. Alisema, amani yangu nawaachieni. Wakati Yesu amefufuka, zimebaki siku kama 35 kupaa, aliwaambia wanafunzi wangu, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, amani iwe kwa wafanyakazi wote wa Vodacom, amani iwe kwa wafanyakazi wote wa TANESCO, amani iwe kwa wafanyakazi wote wa Airtel, amani iwe kwa wafugaji wa ng'ombe, Wasukuma, familia, koo za watu, koo za wafugaji, Wasukuma, Wamasai, Wanyamwezi, amani iwe kwenu. Kama Yesu angelikuwepo leo, angewaambia wakulima wa korosho walioko Mtwara, msiogope, amani iwe kwenu. Napigania soko la korosho duniani. Nitawatetea kwenye soko la korosho duniani. Nitahakikisha kama mwokozi wa dunia mnapata bei nzuri ya korosho huko. Sintataka mtapeli, lakini kwa sababu korosho yenu ina ubora na watu wanataka kutumia utapeli kwa hujumu, Yesu anasema nitawapigania wakulima wa korosho, mtapata bei nzuri ya korosho. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ni kama anasema na wanaolima miogo ile mkoa wa Tanga na kadhalika, amani iwe kwa wakulima wa miogo, nitawatafutia soko zuri la miogo China na Japani. Amani iwe kwenu, maana yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa dunia hii, yeye ndiye Bwana wa dunia hii, ukanda wote wa dunia Yesu anautawala kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa malaika. Anasema njia zangu sio kama njia zenu. Atawainulia watu Japani na Ujerumani, China na Uturuki. Atainua watu ambao mtaongea lugha ya biashara, biashara halali, biashara halali ambayo haina ubinafsi. Mnaingia 50% kwa 50, wote mpate, kati ya Waturuki, wa Tanzania, wa China na wa Tanzania, wote mpate, Mchina apate, Tanzania apate. Amani iwe kwenu. Na uzuri wa Yesu, abagui dini, anawapenda watu wote, wala hana ugomvi na dini yako, hana ugomvi na dini yako. Mungu ana ugomvi tu na dhambi zako basi. Ugomvi wa Mungu. Na hii mtofautishe, Yesu sio Mungu na Mungu sio Yesu. Yesu ni Alfa na Omega. Mungu hana mwanzo wala chanzo wala hana mwisho. Mungu ni kitu kingine, lakini Yesu hana ugomvi na dini ya mtu. Hana ugomvi. Wala Mungu Baba hana ugomvi na dini ya mtu. Hana ugomvi. Sali unaposali wewe, yeye anataka usitende dhambi tu, usitende yaliyo maovu tu basi, na kisha muamini yeye. Lakini sali unakosali wewe, bora usitende dhambi. Kuna watu wengine ni Wakristo, wengine manabii kabisa na mitume, lakini waongo. Lakini mitume na manabii, lakini wanatoa unabii wa uongo. Ndio maana mbinguni alisema Martin Luther, muasisi wa kanisa la KKT, sio KKT, muasisi wa kanisa Lutheran Church, ambaye ndio baadaye kazaa KKT hapa Tanzania, lakini Lutheran Church, Martin Luther, mtu wa Mungu yule, alisema tukifika mbinguni tutashangaa tukiwakuta ambao hatukuwategemea.
Kuna watu ambao hamkuwategemea kabisa, mtawakuta mbinguni. Mtashangaa kabisa, amefika mbinguni, unawakuta Waislamu wako mbinguni, wako paradiso. Wewe si uko Muislamu? Alikuwa Muislamu sawa, lakini alitenda mema, alitenda mazuri. Unashangaa mbinguni papo walokole kabisa, wale wanasema ndarabara ndarabara ndarabara, hakuna mbinguni kuti hata moja, unakuta Mkatoliki. Nini? Alitenda mema, kudanganya mtu, wala hakuwa mchungaji wala hakuwa padre, alikuwa mtu wa kawaida kabisa, lakini mnyofu wa moyo, mnyofu wa moyo, mwadilifu, hadanganyi, haibi, hatamani cha mtu, hana iana, hana chuki na mtu, anamcha Mungu, anatimiza wajibu wake kwa kile ambacho Mungu kwacho duniani alimleta. Unamkuta amevaa taji na meremeta na Baba Ibrahim. Alisema Martin Luther, tutawakuta watu ambao hatukuwategemea mbinguni, na wale watu ambao tuliwategemea tutashangaa hawako mbinguni, hawako mbinguni. Mwalimu akasema wengi siku ile watakuja, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako. Hasemi siwajui, anasema sikuwajua. Hasemi nitasema siwajui, anasema sikuwajua. Yaani wewe unahubiri hapa kwenye TV kama Mzee wa Upako, unahubiri kwenye mitandao, lakini Yesu hakujui. Hakujui kabisa. Linakujua ni tumbo lako tu ambayo inakutuma kutoa unabii wa uongo. Tumbo lako tu ndio linakujua, ambayo inakutuma uongee unabii wa uongo ili upate pilau na mke wako. Unapata ada za shule za kulipa watoto wako shule baada ya unabii wa uongo. Amuogope laana nyinyi. Hata ajabu sana. Unapiga suti kwa sadaka ambazo mtu ametoa ambayo mtabiria uongo, afu unavaa suti. Umevaa laana. Umevaa makano ya Bwana, Mungu atakukana. Ndio maana Paulo mtume aliona hatari hiyo, akasema ole wangu mimi. Naogopa nitahubiri wengine, lakini mimi nitakuwa mtu wa kukataliwa. Naogopa sana. Nisije nikahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Maandiko yanasema tujioji basi. Kila anafikia amesimama basi ajioji. Kila mtu ajioji. Apate nafasi baada ya kumaliza ibada ya Jumapili kama jana ya maombezi, rudi jikosoe mwenyewe kwamba wapi leo nimetenda ambayo si sawa. Ndio. Ndio. Mungu, huyu Mungu ana maajabu yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu Baba atusaidie Golgotha kabisa. Golgotha, Mungu atusaidie. Mtazamaji wa unaotazama kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, tunaendelea na kipindi chetu cha Mzee wa Upako Live. Usiku wa leo ningependa kusema mambo muhimu. Kwanza naweza kupokea simu kama unahitaji maombi, ushauri, utapiga simu kwa namba unazoziona kwenye runinga yako, ikiwemo namba 0769 11 21 29. Utapiga namba 0769 11 21 10. Unapiga namba 0756 11 21 29 ama 0757 022 823. Unapiga namba 0 57 022 832 kwa namba zote ambazo unaziona hapo. Lakini kumbuka kupunguza sauti ya TV yako au redio yako. Unaotazama kwenye TikTok, Instagram, YouTube, tuko tayari kuwasikiliza. Lakini kumbuka kupunguza sauti ya TV yako. Hello? Hello? Kumbuka kupunguza sauti ya TV. Na neno moja kubwa ambayo ningetaka tushirikiane, liwe kama tangazo kwa Watanzania wote na hasa wanafamilia ya Tutashinda.
Familia ya mzee wa upako. Halo, halo.
Halo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina, amina. Punguza sauti ya TV mheshimiwa.
Naitwa Joseph.
Joseph, kuwa mtulivu, piga simu. Punguza sauti ya TV yako. Wiki hii ndio wiki wetu ya maandalizi ya bulldozer Caterpillar, maombi yatakayoanza siku ya tarehe 25, tarehe 24. Hii simu tumefungulia hizi balaa. Halo? Halo?
Halo baba, halo.
Ndio, karibu.
Bwana asifiwe.
Mira Amina, karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Unapiga simu toka wapi, jina lako nani?
Mimi naitwa Samira, natokea Buguruni.
Anasema Sabila Buguruni.
Shida yangu baba, na changamoto inanisumbua, naumwa sana tumbo nikifika kwenye taratibu zangu za kike. Yaani naumwa tumbo alafu sizioni, naona kidogo tu zinakata, alafu kuna ndoto inanisumbua inanikosesha amani. Yaani nikilala usiku naota na maisha mengine, yaani na mume na mke na watoto, na nikistuka hapo kwa siku hiyo nakuwa namchukia sana mume wangu, nakuwa simtaki kwa chochote kile. Yaani hivyo vitu baba vinanisumbua sana. Nilikuwa naomba msaada wako uniombee.
Wewe endelea. Sasa unasikia? Unaitwa nani jina lako?
Mm.
Unaitwa nani?
Mm.
Unaitwa nani?
Naitwa Samira.
Samira iko hivi.
Mm.
Ama kuna, unajua, chakula cha nguvu za giza, majini, subiani.
Mm.
Chakula chake ni enzi za wanawake. Ukipata kidogo na kwa maumivu makali. Ama maimuna jini hilo, ama mahaba. Na ndio maana ukilala unachukuliwa katika ulimwengu mwingine na kuharibu maisha yako ya familia. Mimi ningekuomba, hiyo kesi sio ndogo, hiyo kesi kubwa. Kwa sababu hapa mzee wa upako niko jirani tu, Buguruni mpaka hapa shilingi 500 tu.
Mm.
Nauli yako tu kwenda kwa mzee wa upako, kuchukua maji ya upako, basi unafunguliwa na familia yako inarudi mahali pa salama. Shida yako nina uwezo wa kuitatua kwa 700%, sio 100, 700.
Asante baba.
Wala haitasumbua.
Sawa.
Kwa hiyo nakushauri siku ya Ijumaa saa 9, nauli 500 Buguruni hapa. 500 au 1000 kwenda kurudi. Njoo kwa mzee wa upako, chifu, chukua maji ya upako, kunywa, hautaona mambo matakataka. Hautaona kabisa.
Sawa.
Wakija wataona kutana na nguvu ya maombi. Inawatawanya.
Sawa.
Lakini kabla ya yote, pamoja na yote, nikuombee. Unaitwa nani?
Samira.
Unaangalia TV au redio?
Sijui.
Unaangalia TV gani? Azam au Star Times?
Star Times.
Haya. Baba, katika jina la Yesu namwombea Samira Buguruni. Naomba kwa ajili yake. Namwombea ulinzi na usalama. Kwa Samira natawanya nguvu za giza. Uchawi wa majini, Subiani, Maimuna, jini mahaba. Na kuamuru katika jina la Yesu, kwa moto, kwa upako, kwa nguvu. Ewe uchawi wa jini, mwachilie huyo mwanamke. Achilia familia hiyo. Kuanzia usiku wa leo, napiga marufuku kwa mamlaka nilionayo ya Yesu, napiga marufuku usitembee tena katika nyumba hiyo. Na kuapisha jini Subiani, na kuapisha jini Maimuna, Sharifu na Mahaba, ninakuapisha Usimguse tena huyo mwanamke na familia hiyo. Sababu ni moja tu, wamekimbilia nyumbani kwa Bwana, wamekimbilia kwa Mungu aliyewaumba. Kuanzia leo, na watu wote wenye mateso kama ya mwanamke wafunguliwe. Ee mfalme wa anga la kuzimu, unayetawala anga hili, na kuamuru na nakuapisha kwa manuizo ya usiku wa manane, usitawale tena anga hili kwa maslahi ya kuzimu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Ungekuwa unaomba ungekuwa na maji ya upako ungekunywa hapo hapo. Tafuta maji afu nipigie baada ya dakika 10. Bariki maji.
Haya baba.
Tunasema jambo muhimu kwa watazamaji, kitabu cha Habakuki mlango wa 2, kwa kazi ambayo tutaianza kuanzia Jumaa. Kuna kazi kubwa tutaianza hapa mwezi wa 5, kubwa kabisa, ambayo sijawahi kuifanya kwa miaka zaidi ya 20, lakini nitaifanya mwezi wa 5, katika mwaka ambao tumesema ni mwaka wa kwenda viwango vya juu kwa kasi mpya kama tai. Na hiyo mashine, hiyo injini ambayo tutaiwasha hataizima, itabaki ikiongea mema katika ulimwengu wa roho kama damu ya Abel, kama damu ya Yesu, ikiongea mema katika ulimwengu wa roho. Tangu au kabla, ndani ya miaka hiyo ambayo nimeitaja hapa, sijawahi kufanya kazi kubwa ya kukabili nguvu za giza, kukabili maroho ya shetani kama ambayo nitaifanya mwezi huu wa 5. Hata Jumapili wakati nahubiri, niliona nguvu za Mungu zimekuwa nyingi, nahubiri kwa msisitizo wa juu, kwa upako wa kiwango cha juu, mpaka nikawaambia walioshiriki, hauna karibia kufa. Mahubiri haya nilikuwa nahubiri zamani mwaka 87. Hii nguvu miaka mingi siko nayo, kwa nini imerudi? Labda nakaribia kuondoka, Mungu anataka nimalize vizuri. Nilipata mashaka. Kwa sababu mzee upako usiongee mambo hayo. Kwa sababu Mungu ana siri nyingi. Maana wahubiri wetu, wahubiri wote wa kiwango changu mimi hawahubiri injili kama hii. Tulikuwa tunahubiri zamani miaka ya 80. Kwa sababu ya umri na uzoefu mwingi na ujuzi tumepoa. Sio kiroho, ndio kawaida. Mungu hata Paulo alibadilisha, alianza kama mwinjilisti, akawa kama mwalimu, akawa kama mtume, akawa kama mchungaji. Sasa mhubiri ambaye umeshahubiri miaka 40, 45, huwezi kuhubiri kama wanavyohubiri vijana wa miaka 10, 15, 20. Wewe unatoa nasaha. Mzee upako maana ambao nimefikia ilikuwa ni mtu wa kutoa nasaha. Lakini nashangaa moto ambao Mungu ameteremshia, Roho Mtakatifu anasema wala usitoe nasaha, rejea nyumbani mwangu. Wewe bado ni caterpillar transformer. Wewe bado ni supercharge terminator. Utafanya kazi ile ile ambayo ulifanya miaka 83, 84. Nimeshangaa kweli kweli. Tena shangaa kwa dhati kabisa. Kwa hiyo nashangaa miaka 5 iliyopita nilikuwa siwezi kusimama madhabahuni masaa hata matatu siwezi. Sasa hivi nina uwezo wa kusimama madhabahuni masaa 8 bila kunywa maji. Nikiingia, nikipanda madhabahuni saa 5, ibada inakwenda mpaka saa 12 bila kusimama. Ninaimba, ninaomba, tena naombea mtu mmoja mmoja. Hiyo power mzee mimi imetoka wapi? Naambia Mungu kulikoni? Hizi nguvu za kusoma madhabahuni masaa yote wanazo vijana. Inakuwaje mimi mhubiri nahubiri kama nimeanza jana kuhubiri? Kuna jambo Mungu anakwenda kutenda kwako na kwangu. Amini usiamini, beza usibeze. Kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kuyafanya katika nchi hii kupitia huduma hii ya Watashindana lakini hawatashinda. Mambo makubwa. Wewe ambaye unanifahamu leo katika TV au mhubiri ambaye umekaa hapo unanitazama unabeza, unajidanganya bure. Mimi nimefanya kazi ya Mungu miaka 40 na kwenda sasa. Sijai kushindwa.
Sije kushindwa. 90% ya wahubiri wote wa Tanzania vijana wanapita juu ya machozi yangu. Mnapita juu ya machozi yangu. Mnafanya juu ya mafunuo yangu na hekima ambayo Mungu alinipa. Sijuti, ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu. Na mimi niliwakuta kina Moses Kulola, niliwakuta kina Gobito, niliwakuta. Na mimi nilipita juu ya machozi yao. Shida vijana wale mnafaa wajanja mkiri, mnajifanya wajanja mkiri kwamba wazee hawa ndio walikata msitu miaka 93, 94, 95, 92, Dar es Salaam ilikuwa injili ya Biblia. Lakini Mungu alinitumia chifu kuvunja anga hili. Nikaintroduce nguvu za upako, maji ya upako, ili anga nikalitikisa, nikatikisika. Leo maji ya upako, mafuta ya upako ndio habari ya mjini. Sasa hiyo power, hiyo nguvu na huo moto huo, hata leo ukibeza utanikumbuka baada ya miaka 7 kwamba chifu alianza kuinuka hivi, namuona baada tufikiri ndio anazeeka, kumbe ndio kwanza. Mimi niliziona kama za Samson, ndio kwanza mchezo umeanza. Na nimesema mchezo huu nitaucheza mpaka miaka 15 ijayo. Kitabu cha Joshua mlango 14. Joshua mlango 14, simu zimekuwa nyingi. Joshua 14, Joshua 14. Caleb anamfuata kiongozi mwenzake Joshua. Anamwambia Joshua, na nguvu zile zile ambazo nilikuwa nazo wakati wa ujana. Wakati wanazungumza habari ya ugawaji wa ardhi ya Israeli, Biblia inasema Kalebu alijieleza kwa Joshua kwamba Joshua, usinitanie. Musa alisema utanipa urithi ukanda huu wa milima ya Efraimu, usinitanie, na nguvu zile zile ambazo nilikuwa nazo miaka 40 iliyopita, zile zile, usinitanie, usinitanie. Sasa mzee wa upako, na nguvu zile zile ambazo nilikuwa nazo mwaka 85, 87, 84, zile zile za kwenda kusukuma gurudumu la Injili, kupambana na mapepo na mashetani, kupambana na maroho ya umaskini na ujinga wa akili. Maana ndani yetu pia kuna ujinga. Tunadhani tunaweza kuinuliwa kimaisha kwa maombi tu. Haiwezekani. Huwezi kuinuliwa kwa maombi tu, kukemea wachawi na kemea wachawi. Huwezi kuinuliwa. Tutainuliwa kwa maombi na kufanya kazi kwa bidii. Tutainuliwa kwa maombi na kukusoma shule kwa bidii kama ni wanafunzi, bila kuzingizia wachawi, si wachawi, si misimu. Hapana. Kwanza wewe imekupasa kuwajibika. Simama katika zamu yako, katika maana nzima ya kulea watoto, maana nzima ya kutunza ndoa yako, maana nzima ya kuchapa kazi katika hali ya ubunifu. Ndipo mashambulio ya mabomu ambayo Mungu amekupa ya pili ndio elekezea manguvu ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mzee upako na uzoefu wa miaka 40 wa kusukuma gurudumu la maombezi katika ardhi ya Tanzania, miaka 40. Hasiweka hapo kwenye TV unaangalia mzee upako, ona watoto za asubuhi. Achana na mimi, namba mbaya mzee upako. Namba mbaya. Namba mbaya. Shetani anajua. Shetani anajua. Shetani anajua. Sasa unasema hata mimi nashangaa, lakini Bwana amenizungumzia. Ndio maana mwezi wa 5 huu tutafungulia ile mashine, ile engine, lile bomba la maji siku 6 mfululizo. Na shetani ni mcheza chere. Tutaanza ibada hizo za maombezi za kutangaza umiliki wa malango ya adui, umiliki wa malango ya watesi na hao wanaotuotea. Tutakwenda mbali zaidi, tutaombea nguvu ya uchumi wa nchi yetu Tanzania. Kwa Mungu Baba aendelee kulibariki taifa letu katika nyanja zote za uchumi, fedha na biashara. Mungu Baba abariki sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya utalii, sekta ya elimu na kadhalika. Tutaombea mauzo ya bidhaa zetu nje ya Tanzania, kahawa, pamba, korosho na kadhalika. Tutaombea sekta ya madini ya nchi yetu, kwamba lazima madini ya nchi yetu yanufaishe wa Tanzania. Na naamini kutokana na uongozi mzuri wa nchi yetu, taifa letu la Tanzania litakuwa kiuchumi. Sijai kukosea mimi tangu nimeanza kuhubiri Injili, sijai kukosea. Sijai kuropoka, sijawahi, na haijai kutokea, na haitatokea. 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 Tayari maandalizi ni ya mwanadamu. Tuna uongozi mzuri sana wa nchi yetu, mtu asikudanganye. Tumetembea nchi nyingi za Afrika, Tanzania ni nchi bwana. Kama nina makosa ni yale ya kibinadamu, binadamu hajakamilika, lakini Tanzania ni nchi haijawahi kupata bahati mbaya ya uongozi nchi yetu tangu wakati wa Kambarage. Hatujawahi kupata bahati mbaya ya uongozi, kwa maana kubwa ya bahati mbaya. Tumepata neema. Sisi ndio nchi miongoni mwa nchi chache katika Afrika ambazo hazijawahi kupigana vita vya kabila au vya udini. Nchi ya ajabu hii, nchi ya ajabu Tanzania. Kwa unaposema ya kwamba tunakwenda kuombea uchumi wa nchi yetu, maana Mungu ana mpango wa kuinua nchi hii. Kasi ya uchumi wa nchi yetu, nchi yetu itakuwa na kasi kubwa ya uchumi. Inawezekana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania ikaongoza kwa miongoni mwa mataifa bora yenye uchumi mzuri katika ukanda huu. Nasema Mungu mbariki rais wetu Samia Suluhu Hassan, mbariki rais wetu makamu wa rais Mpango, mbariki rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, bariki waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, bariki mawaziri. Na maombi na maana yake Mungu hana upendeleo. Maadui wetu wa ndani ya nchi tutawashinda, hata maadui wa nje ya nchi tutawashinda. Kimya kimya, kwa hekima kubwa, kwa hekima kubwa ya Mungu mwenyewe tutafika huko ambako tunakwenda kufika. Kwa tutaanza kuombea habari ya uchumi wa nchi yetu, utulivu wa nchi yetu, amani ya nchi yetu, umoja wa nchi yetu. Lakini tutahama hapo, tutakwenda kuombea uchumi wa mtu mmoja mmoja, biashara ya mtu mmoja mmoja, mifumo ya fedha ya mtu mmoja mmoja. Na tutaomba tu, chifu ndasimama kufundisha kanuni za fedha. Maana utasema tu Mungu amesema atatuinua, atatuweka pamoja na wafalme. Kivipi? Selemani anasema, ndio anajibu, kivipi Mungu atatuinua kutoka jaani na kutoka na wafalme? Anasema anayefanya kazi kwa bidii ndiye atakaa na wafalme. Mpango wa Mungu ni kutuinua kutoka jalalani, kwenye kuokota makopo na kutuweka pamoja na wafalme. Kivipi? Tafikaje hapo? Anasema anayefanya kazi kwa bidii, anayefanya kazi kwa bidii atakaa na wafalme, atakaa na wakuu, nyota yake itang'aa, nitampa nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi. Ndio maana ndio tumesema tutapiga hiyo Jumatatu, Jumatano tarehe 24. T tutapiga tarehe 25 Alhamisi. T itapigwa Ijumaa. T itapigwa Jumamosi. Itakuwa T itapiga Jumapili. Wakati shetani na mapepo wanadhani sasa tumefika mwisho wa wiki na kwenda kupumzika, tarudi tena Jumatatu, itapigwa T Jumatatu. Bahari ya Hindi ya Atlantic, bahari ya Pacific, bahari ya Hindi, Pacific, Atlantic na nguvu zake zitatetemeka, zitatetemeka, zitatetemeka. Maziwa makubwa kama ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na nguvu zake vitatetemeka. Wakati chifu ninaongea na El Shaddai, naongea na Elohim, naongea na Yehova Mungu Rafa, naongea na Yesu bin Daud, naongea na Yesu bin Ibrahim, naongea na Yesu bin Adam. Ndio ndipo utaona magonjwa yanakimbia, yanatoroka, yanatoroka, mikosi hii inatoroka, balaa zinatoroka, tabu zinatoroka, mikatale, vifungo vinaachia. Na nimesema maombi hayo yataongozwa bila mjadala na shetani.
Sintahitaji mjadala na shetani, sintahitaji majadiliano na shetani kamwe. Wakati wa kujadiliana na nguvu za giza umekwisha, haupo tena. Sasa ni kutoa tu amri kwa mamlaka tuliyopewa, kwa nguvu tunazo, na utekelezaji uanze mara moja, kwa heshima ya Mungu Baba na kwa utukufu wa Mungu Baba. Lazima shetani atekeleze matakwa yetu tunayoyataka dhidi yake. Tunataka mahali tulipo aondoke, mahali tulipo aondoke. Na mtaka shetani na malaika zake tuheshimiane. Azaliel anaishi chini ya nchi akila damu za watoto wachanga. Nataka Azaliel tuheshimiane. Namtaka jini Ushoge tuheshimiane. Namtaka jini Makata na jini Makata tuheshimiane. Namtaka jini Jabali tuheshimiane. Namtaka jini Gulgita, uchawi Gulgita wa kijini tuheshimiane. Naitaka mizimu na kuzimu tuheshimiane. Tusitake bwana shetani tufikishane pabaya. Heshimu kuondoka mahali nilipo, usikae nilipo, kwa sababu nina mamlaka ya kukanyaga na kuharibu ufalme wako. Na nimeamua kwamba sasa shetani atajua kwamba alikosea sana kumwasi Mungu, alikosea sana kuvamia familia ya Kimalio, alikosea sana kuvamia familia ya Bwana Masawe, alikosea sana kumwonea Bwana Masanja aliyoko Shinyanga, alikosea sana kumwonea Bwana Mashando aliyoko Kigoma na Bukoba, alikosea sana kumwonea Bwana Mbilo Ncha wa Mtwara. Alifanya makosa makubwa sana kuingia familia yako. Wewe ninachokutaka nipe utashi tu wa imani basi, utashi wa imani na mtazamo sahihi juu ya Biblia. Hayo tu. Na kutaka unipe utashi wa imani na mtazamo sahihi kuhusu mimi. Naweza nikasema kwa heshima ya Mungu Baba, tena kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, nina historia iliyotukuka ya kufanya vizuri kazi hii ya maombezi. Nina historia iliyotukuka katika nchi ya Tanzania ya kufanya kazi ya vizuri ya Injili kwa uadilifu wa kiwango cha juu sana, bila kudanganya mtu wala bila kutoa unabii wa uongo. Hata panya wanajua, hata kuku wanajua, watu wote wanajua, watu wote wanajua, hata malaika wanajua. Na historia iliyotukuka kwa heshima ya Mungu Baba ya kugaragaza manguvu ya giza, ya kutoa ajira kwa vijana kaza wa kaza, wa Kinyamwango, wa Kizaramo, wa Kisukuma, wa Kichaga, wa Kimasai. Tena ajira kwa wakati kwamba wewe nakupa ajira ndani ya siku 21 utakuwa unafanya kazi Access Bank. Wewe nakupa ajira ndani ya wiki 2 utakuwa benki, utakuwa TANESCO. Wewe nakupa baba Shahidi utakuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Tanzania. Nimekuwashangaza watu hapa. Mama mmoja nilimpa ubunge, sasa njoo, hakutegemea kuwa mbunge, nikamwambia njoo hapa. Akaja. Haikuwa unabii. Ilikuwa mamlaka ya kichifu. Ilikuwa mamlaka ya kitume. Ilikuwa supernatural power. Ndio, ilikuwa nguvu ya jina la Yesu. Wala haikuwa unabii. Nikamwambia wewe utakuwa mbunge wa bunge la Muungano, chukua bahasha hii. Yule baba hakuamini. Wakati tume ya uchaguzi inatangaza wabunge 2010, yeye akatamkwa, wewe ndiye mbunge, akabaki kulia tu. Mamlaka ninayo, Yesu alisema. Ninazo funguo za kuzimu na mauti. Ndio maana tumeanza kuanzia tarehe 24, hiyo mashine sitozima. Mfalme wa kuzimu anayetawala anga hili la Tanzania, Dar es Salaam, anatawala Shinyanga, atajua kilichomtoa kanga manyoya. Atajua kipigo ambacho alipigwa Golgotha miaka 2 iliyopita, akati mwalimu analia Erorama sabaktani. Atajua kipigo alichopigwa akati mwalimu analia imekwisha katika milima ya Golgotha. Atajua. Ni matangazo anasema ni fagia fagia chaka chakaza. Wewe njoo na imani tu na mtazamo sahihi. Maneno ya mtaani huko, sio mzee Poko Freemason, sio mtu wewe, achana nao, walikuwepo, wako na watakuwepo. Yesu alisema kama mniamini mimi, zile kazi mziamini. Kama mniamini mimi, mziamini zile kazi. Zile kazi mziamini. Katika jina la Yesu Kristo ali hai. Golgotha. Ndio. Halo.
Shikamoo.
Halo.
Halo. Shikamoo.
Marhaba. Ongea kaka mheshimiwa, sina muda mwingi studio.
Nimesema hivi naomba niombee.
Unapiga simu kutoka wapi?
Kutokea Dodoma, Mpwapwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yona Mabele.
Ah, okay, sawa. Nipigie baada ya dakika 10 Yona. Utapiga simu kama Yona unahitaji maombi, ushauri au unahitaji maombi na ushauri. Dakika nisome kwa sababu baada ya kuongea maneno haya mazito makubwa ambayo Roho Mtakatifu amenisukuma kusema, ningependa nisome kitabu cha Habakuki mlango wa 2. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nitoe nione atakaoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mimi nitasimama. Hello.
Baba, mimi Samira naomba nichukue maji.
Haya, Samira, umeshika maji tayari eh? Funika macho nisali. Hayo maji na yabariki kwa jina lako Yesu. Msonobari mtende wa jangwani. Msonobari mtende wa jangwani. Kaburi la Yesu, msalaba wa Masia, maji hayo. Kaburi la Yesu, msalaba wa Masia. Mafufuko ya Bwana katika mlima wa Golgotha. Kupaa kwa Yesu katika mlima wa Mizeituni. Maji hayo mlima wa Mizeituni ni siri ambayo majini mashetani mnaijua. Maji hayo ni machozi na jasho la Yesu akitokea Galilaya kuelekea Kapernaum. Hayo maji ni maneno ya moyoni ya Masia, hisia za ndani za Yesu kuhusu mateso ya watu. Hayo maji hivyo ndivyo itambuliwe katika ulimwengu unaomtesa huyu mwanamke. Mjue maji hayo ni mtende jangwani. Maji hayo ni hisia za Yesu kuhusu wenye mateso. Hayo maji ni nyota ya asubuhi ya Yesu. Hayo maji ni moto asiopewa binadamu. Hayo maji yafagie hali ya ndani ya huyu mwanamke. Mitambo yote izimwe ambayo shetani anaitumia kumfikia huyu mwanamke. Hiyo mitambo izimwe. Hizo connection za majini ya huyu mwanamke nazifunga, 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 nazifunga. Zipooze, zipoe, zipate mshtuko, zigeuke unga. Majini yanapokuja kwa huyu mama katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa ndoto, wakute hakuna mahusiano tena, mitambo imefungwa. Najua hata hapa ninapoomba jini unanisikia, unajua ninachoomba, unajua nguvu ya maombi haya. Maneno haya jini unayaelewa, nami nakuagiza sasa upige kelele, umtoke huyo mwanamke, umtoke huyo mwanamke, usimuumize tena kihisia kwa njia ya ndoto mbaya na kutesa afya yako. Mipango yako ya kusambaratisha ndoa hii naivunja kwa Yesu Kristo. Hayo maji ni mtende jangwani. Hayo maji ni fimbo ya Haruni isiyokauka, ni nyumba ya dhahabu. Hayo maji nyumba ya dhahabu. Usiku wa leo, tangu sasa, ewe jini, na kuagiza katika jina la Yesu, umtoke huyo mwanamke tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa dunia. Naomba na huyu mwanamke nikiamini. Sema napokea we mama.
Napokea.
Sema napokea
Napokea.
kufunguliwa kwangu.
Napokea.
Kufunguliwa.
Napokea.
Amen.
Amen.
Barikiwe.
Asante baba.
Hello. Ndio.
Mtumishi wa Mungu.
Nakusikia. Nakusikia, zungumza.
Nashukuru na kuona mheshimiwa baba.
Unasemaje mheshimiwa?
Mambo yangu bosi yanaenda sivyo,
Unasema?
mambo yangu yanaenda sivyo kabisa bosi.
Haya mheshimiwa. Halo, halo. Halo, halo.
Hello.
Halo.
Nakusikia. Unapiga simu toka wapi?
Halo. Halo.
Nakusikia, unapiga simu toka wapi? Zungumza.
Mimi nasumbuliwa na
Chukua simu, piga vizuri, sikusikii vizuri. Hello?
Halo.
Simu namba 2, unapiga simu toka wapi?
Napiga simu kutoka Nyamongo Tarime.
Wapi?
Nyamongo Tarime.
Tarime. Na simu zinazima. Kwa sababu ya muda wetu umekwenda, ningeliomba wale ambao maneno haya yachukuliwe kama tangazo. Tangazo kwa maana ya hiyo tarehe 25. Asiwepo mtu yoyote wa kukosa, na hasa mwanafamilia ya Tutashinda. Umekuwa mwanafamilia wa hapa miaka 3 iliyopita, usikose. Umekuwa mwanafamilia wa hapa miaka 4 iliyopita, usikose. Na ulipokuja hapa ulikula maziwa na asali kwa jina la Yesu. Ulimuona Mungu akibariki maisha yako. Mwanafamilia wa miaka 15 iliyopita, usikose. Na watu wote, kwa kuwa siku hiyo ni siku ya Bwana, tuiombee hiyo siku tarehe 25. Tukiwepo na Mungu naye awepo. Tukiwepo hapa na Mungu naye atakuwepo. Anasema popote wanapokusanyika wawili watatu, na Mungu atakuwepo. Wanafamilia ni Watanzania wote, msikose maombi haya yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi, kwa kasi mpya, hali mpya kama tai. Niwatakie usiku mwema. Mungu awabariki. Asante kunisikiliza. Shalom, shalom.